Umekuwa na ukaribu na Mbosso sisi kwamba mlikuwepo kwenye mlikuwa sehemu moja Yamoto Band, and then baada ya kutoka Yamoto Band wote mlikuwa mna story pamoja, ni watu ambao mlikuwa mnaonekana mna ukaribu labda pengine na tofauti na wasanii wengine wote ambao walikuwepo Yamoto Band.
Asante. Ndio. Yeah.
So this time imetangazwa pia Mbosso ameondoka record label ambao alikuwepo WCB, ukiwa kama mshikaji wake wa karibu ambao mlianza pamoja since way back. Comment yako ni nini, na pengine mlishawahi kuzungumza before na akakuchana kwamba ana mpango wa kutoka au ilikuwaje?
Mimi sijawahi kuzungumza na Mbosso akanigusia hiyo issue kutoka Wasafi. Sijawahi, lakini nimeiona na nimeisikia kwamba ametoka Wasafi.
What's your comment?
Mimi nimeona kitu kizuri kwa sababu ukuaji jue. Hata mimi mpaka leo niko hapa nilikuwa naishi na babangu na mamangu. Lakini baadaye nilivyokuwa mimi ni sijafukuzwa, nashukuru Mungu, kwa sababu kuna watu wanaishi kwao mpaka wanafukuzwa yani. Toka ushakuwa kajitegemea. Mimi niliomba mwenyewe bwana, mimi na sasa naona naweza nikaenda kuhangaika mwenyewe nikaishi, wakaniruhusu. Nikawa najitegemea mpaka saizi. Kwa hiyo hata Mbosso, Wasafi ilikuwa kama ndo kama wazazi wake tuseme, wamemlea, wamemfanya awe Mbosso. Sasa amekuwa ameomba kutoka kujitegemea. Mimi naona ni kitu sawa tu sahihi, ili wengine pia wapate nafasi.
Okay.
But yeah.
Kikubwa kwamba ametoka kwa amani kabisa na uzuri. Iko mimi kwangu nimempongeza, japo sikumpigia simu kumwambia bwana hongera hivi, lakini nimesikia katoka na katoka kwa amani. Mimi kwangu comment yangu kwake na muombea Mungu huko alipo akaendelee kufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri Wasafi.
Na hapo kwenye kupigia simu hapo ndo inaonekana kuna shida cause
Yeah. No, mimi sina shida na Mbosso, sina shida na mtu yoyote ambaye tulikuwa tunafanya kazi ya Mbosso.
Ulienda kumuona juzi, alikuwa mgonjwa kwanza.
inaonekana kama vile
Umeenda kumuona, umempigia simu?
Yeye hakunipa taarifa mimi kama naumwa, lakini mimi niliona hiyo taarifa kupitia nafikiri Insta story yake. Niliona tuna kawaida hiyo, akiona kitu kizuri ana comment, mimi na comment. Wakati mwingine kuna vitu vya msingi zaidi anipigia simu au nampigia simu, tunaongea mara nyingi sana. Na mimi nilivyoona hiyo nikashtuka. Nika comment pale nikamwambia mzee shida nini? Akaniambia nilikuwa naumwa moyo hivyo. Kwa hiyo nikamwambia unaendeleaje? Niko poa. Hapa kwenyewe nishatoka nyumbani.
tunarudi.